Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema unajua mama mdogo anaishi hapa. Kwa hivyo mimi kama Riggy G niko nyumbani. Wangapi wana wewe mtu wa Maua uje upatiwe mtu anaitwa Kipchirchir, si ndiye Ruto? Kipchirchir, na upatiwe Kalonzo, wewe utasita kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu anaitwa kama vile ndugu Riggy G ndio, na yeye ni mtumishi wa Ruto, angojee wa Kenya wachague mtu yao. Shida yake ako na kampuni mbaya ya mtu anaitwa Ruto, anasema watoto wapigwe risasi miguu. Nyinyi watu ambao mnakubali hiyo maneno? Ringe nimbu wako tayari kumpiga hiyo risasi? Wangapi wako tayari kuchukua vitambulisho na kuchukua kura? Wangapi? Sikiliza ground, sio? Ngoja kidogo, ngoja kidogo nitakawe. Wacha nitakaa ataongea huyu mwanaume. Mimi nataka niongee juu ya Linturi dakika moja. Huyu Linturi ndiye alileta Ruto huko. Ni kweli si ni kweli? Na huyo Ruto badala ya kuheshimu Linturi akaenda akaiba mambo ya, akaleta mbolea nguni ngushi. Mbolea ngushi. Alikuwa waziri wa kilimo wa maana Kenya hii. Lakini yeye akamwamrisha alete vitu ambavyo havina maana. Hiyo mbolea gushi ambayo mimea ilipata na kati ya kulipa kirisasi kuhakikisha heshima ya Linturi na Meru inarudishwa ni mwaka ujao. Wangapi watasimama na Linturi? Harambee! Linturi, nikwambia kuna hiyo wakili pigia makofi, mvua inakuja.
Haya,
Asanteni sana chama ya Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! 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 Hata pia tutakuwa na wagombea wa chama cha Wiper, lakini sisi ni jamii moja ya DCP na Wiper na DP. Mungu awabariki sana.
asante sana. Mvua ndio hii inakuja, viongozi tufupishe sana. Nataka tumkaribishe Honorable Justin Bedan Muturi very briefly, naona mvua ndio hii.
Harambee! Harambee! Naona kama uamuzi umetolewa hapa Maua leo. Ni kweli? Yaani mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto ni one term.
Tumekubaliana hivyo? Hebu nione one time, one time, one time, one time.